Kila kukicha, jua lilipochomoza juu ya milima ya Udzungwa, lilileta nuru mpya na matumaini mapya kwa kijiji cha Tumaini Jipya. Jina lenyewe la kijiji hicho lilikuwa linaakisi roho ya wakazi wake, roho ya matumaini yasiyofifia. Katikati ya kijiji hicho kulikuwa na mti mkongwe wa mwaloni ambao ulikuwa ukisimama kama mnara wa utulivu na hekima, na chini yake ndipo wazee wa kijiji walipokutana kutatua changamoto zao na kupanga maisha ya jamii. Kiongozi wa kijiji Mzee Jabari alikuwa mwanamume mwenye busara na hekima isiyo na kifani. Nywele zake za kijivu zilionyesha miaka mingi ya uzoefu na macho yake yalitazama mbali, yakiona zaidi ya yale ambavyo wengi wangeweza kuona. Alikuwa ndiye kielelezo halisi cha uzalendo. Kwake uzalendo haukuwa tu kurudiarudia wimbo wa taifa au kushika bendera. Uzalendo ulikuwa ni kuipenda ardhi yako, kuwatumikia watu wako na kujitolea kwa moyo wote kwa ajili ya maendeleo ya jamii. "Watoto wangu," Mzee Jabali alisema mara kwa mara, "nchi yetu si tu mipaka tunayoiona, ni mila yetu, desturi zetu na zaidi ya yote watu wake. Kila mmoja wetu ana jukumu la kuilinda na kuthamini urithi huu." Maneno yake yaliwafanya vijana wa Tumaini Jipya kujivunia utambulisho wao. Walijitolea kujifunza historia yao, lugha yao na sanaa zao za jadi. Shule ya kijiji chini ya uongozi wa Mwalimu Neema iliyounganisha maarifa ya kisasa na hekima ya jadi. Wanafunzi walijifunza kilimo bora, useremala na ufugaji huku wakijitahidi kudumisha lugha yao ya asili na hadithi za mababu zao. Lakini uzalendo pekee haukutosha. Nguzo nyingine muhimu iliyoshikilia Tumaini Jipya ilikuwa ni ujamaa. Hapa maisha yalijikita katika kanuni ya mimi ni sisi. Hakuna mtu aliyesalia nyuma. Ikiwa familia moja ilikuwa na mavuno mabaya, familia zingine ziliwasaidia kwa chakula. Ikiwa nyumba ilihitaji kukarabatiwa, wanakijiji wote walijitokeza kusaidia. Kila Ijumaa jioni kulikuwa na mkutano wa jamii ambapo kila mmoja alitoa mchango wake katika mipango ya kijiji. Bi Zawadi, mwanamke mzee mwenye roho ya ucheshi na mikono inayoweza kufanya miujiza jikoni, alikuwa daima mstari wa mbele katika shughuli za kijamii. Alipika kwa kila mtu wakati wa matukio muhimu na alikuwa na uwezo wa kuleta amani pale ambapo kulikuwa na sintofahamu. "Tunapaswa kujenga ujirani mwema," alisema mara nyingi. "Kama mkono mmoja hauwezi kujivisha, basi mikono miwili inaweza kufanya kazi." Kila mwezi walifanya kazi ya jamii ambapo wote walikusanyika kusafisha vyanzo vya maji, kutengeneza barabara au kupanda miti. Kila mtu alitoa mchango wake bila kujali umri au jinsia. Hii iliwajengea hisia ya umiliki na uwajibikaji kwa kila kitu kilichowazunguka. Hata hivyo, maisha hayakuwa rahisi kila wakati. Wakati mwingine mvua ilichelewa na ukame ulihatarisha mazao yao. Nyakati zingine magonjwa yaliwapata na kusababisha hofu na huzuni. Katika nyakati hizi ngumu, uvumilivu ulikuwa muhimu zaidi. Mzee Jabari alisisitiza umuhimu wa kutokata tamaa. "Tukumbuke safari ndefu huanza na hatua moja. Tutapambana na changamoto zetu kwa subira na akili. Kila tatizo lina suluhisho na kila usiku mrefu huja na alfajiri." Alitumia hadithi za kale kuwafundisha uvumilivu. Alisimulia hadithi za wanyama waliovumilia misimu migumu na mimea iliyostahimili dhoruba. Watu wa Tumaini Jipya walijifunza kutumia rasilimali zao kwa uangalifu, kujifunza kutokana na makosa yao na kusaidia bila kuchoka. Walitumia mbinu za kilimo zinazohimili ukame na walijenga mabwawa madogo ya kuvuna maji ya mvua. Hawakulalamika, badala yake walitafuta suluhisho. Juu ya yote, Tumaini Jipya lilijengwa juu ya msingi wa upendo kwa kila jambo tunalolifanya.
Upendo huu haukuwa tu hisia, bali ulikuwa falsafa ya maisha. Walipanda mbegu kwa upendo, wakijua kuwa upendo huo utaleta mavuno bora. Walifundisha watoto wao kwa upendo, wakijua kuwa upendo huo utawajengea heshima na busara. Walihudumiana kwa upendo, wakijua kuwa upendo huo utaunganisha jamii yao. Kijana Juma ambaye alikuwa mchongaji mashuhuri wa mbao kijijini hapo, alikuwa mfano halisi wa upendo huu. Kila kipande alichochonga kilikuwa na roho, kilisimulia hadithi. Alitumia saa nyingi akifanya kazi, alihakikisha kila undani ulikuwa mkamilifu. Alisema, "Ninapochonga, mimi huingiza upendo wangu wote katika kazi yangu. Kila kitu ninachofanya, ninakifanya kwa moyo wote." Wakati wowote mgogoro ulipotokea, Mzee Jabali alihimiza mazungumzo na kusameheana. "Upendo unajenga madaraja ambapo chuki hujenga kuta," alisema Mzee Jabali. "Tuache huruma itawale mioyoni mwetu na tutaona amani ikichanua. Kama sisi wenyewe tutagombana bila kusameheana, ni nani ataijenga nyumba yetu?" Miaka ilipita na Tumaini Jipya liliendelea kustawi. Lilikuwa si tu kijiji, bali mfano hai wa jinsi uzalendo, ujamaa, uvumilivu na upendo vinavyoweza kujenga jamii yenye nguvu na inayojitegemea. Watu walikuja kutoka mbali wakijifunza kutoka kwao, na Mzee Jabali hata katika uzee wake alifurahia kuona urithi ukiendelea kuishi katika mioyo na matendo ya vizazi vijavyo. Alijua kwamba kadiri watu wao walivyoshikamana na kanuni hizi, ndivyo Tumaini Jipya linavyoendelea kuwa chanzo cha nuru na matumaini kwa dunia nzima.